Watu 28 wanaodaiwa kuwa wafuasi wa CHADEMA wamefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na kosa la kufanya mkusanyiko usiokuwa halali katika barabara ya Kawawa maeneo ya Kinondoni Mkwajuni, Dar es Salaam. Washtakiwa hao wamesomewa kosa hilo na wakili wa serikali Faraji Nguka mbele ya hakimu mkazi Godfrey Mwambapa. Wakili Faraji Nguka amedai kosa hilo wamelitenda Februari 16 mwaka 2018 barabara ya Kawawa maeneo ya Kinondoni Mkwajuni, ambapo walifanya mkusanyiko usio halali wakiwa na nia ya kusababisha uvunjifu wa amani. Baada ya kusomewa kosa hilo, washtakiwa walikana, ambapo wakili Nguka ameeleza kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Hata hivyo, hakimu Mwambapa alitoa masharti ya dhamana kwa washtakiwa, ambapo wametakiwa kuwa na mdhamini mmoja atakayesaini bondi ya shilingi milioni 1.5, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 8 mwaka 2018 kwa ajili ya kutajwa. Baadhi ya majina ya washtakiwa hao ni Tabitha Mkude, Haji Lukwambe, Emmanuel Kimoi, Mohamed Juma, Hussein Mnombo, Abdalla Hamisi, Hussein Kidela, Paulo Kimaro, Brian Morris, Hussein Nguli na Edina Kimaro. Wengine ni Fatma Ramadhani, Asha Kileta, Salma Ngondo, Ali Rajabu, Rafael Mwaipopo na Athmani Mkawa. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la AYO TV, na subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni AYO TV, mimi ni Janet Mesomapya.